Mabingwa, labda tutaanzia hapa kwamba Kenya bila shaka katika katiba ya mwaka 2010 baadhi ya masuala ambayo iliweza kupewa kipaumbele ilikuwa ni kuweza kupeana nguvu kwa akina dada zetu wakati huo. Huenda labda hali ikabadilika miaka kadhaa ijayo ikawa kwamba ni vice versa, lakini hali ilivyokuwa wakati huo ilikuwa kwamba akina dada zetu waweze kupewa nguvu katika nafasi mbalimbali, afisi za umma na kadhalika. Na labda Kenya iko vipi katika msimamo wa mataifa barani Afrika? Takwimu zinaonyesha kwamba Kenya ipo katika nafasi ya kadri kadri, nafasi ya 23 hapo kama sijakosea, japo katika eneo Kenya inafanya duni mno. Hauwezi ukalinganisha hali ilivyo na taifa kama vile Rwanda, taifa kama vile Tanzania, taifa hata Sudan Kusini, taifa changa zaidi barani Afrika kitakwimu, ikija kwa swala zima la akina dada ama wanawake kuwa na nafasi karibia sawa na za wanaume ama nafasi ambazo ni bora zaidi. Mataifa mengi, si Afrika Kusini, si taifa la Ethiopia, taifa la Uganda, mengi yapo katika ubora fulani ukilinganisha na taifa la Kenya. Na swali ambalo limekuwa likiulizwa ni kwamba kipi ambacho kinaendelea katika mataifa haya ambacho labda hakifanyiki katika taifa hili la Kenya. Na ndio maana basi pana juhudi hizi kwamba licha ya kwamba ipo katika katiba, uchaguzi wa mwaka 2017 kuweza kuzalisha thuluthi mbili uwakilishi katika seneti na bunge la kitaifa. Na sasa hivi hilo basi ndilo swala ambalo linafaa kuweza kupitishwa ama linaazimiwa kuweza kupitishwa katika bunge la kitaifa ili kuweza kutoa nafasi labda kwa kina dada. Hali ilivyo sasa hivi ndio labda wataweza kunufaika na mswada huu. Alex Odongo, labda tuanze kijumla kwamba kwa maoni yako na kwa tathmini yako unahisi kwamba mswada huu is it timely? Ni mswada ambao umekuja kwa wakati ufaao ama ni mswada ambao ulichelewa kuja ama ni mswada ambao umekuja kwa wakati?
Mswada huu nadhani tumechelewa sana kuidhinisha, maana kumekuwa na jaribio kama mara mbili hivi ambao umewasilishwa bungeni, lakini haukufua dafu na umekuwa ukiangushwa mara nyingi na viongozi wa bunge ambao ni wanaume. Sijui wana sababu ipi ya kuwa kuiangusha mswada huo mara ikijaribiwa mara mbili ikiwasilishwa. Labda wenyewe wanajua ni sababu zipi ambazo zinafanya wamekuwa wakiiangusha, lakini naona kuna jaribio lingine tena la tatu ambalo liliwasilishwa wiki iliyopita na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale. Last week wamekuwa wakilijadili, kumekuwa na debates na lobbying imekuwa ikiendelea, na wiki hii on Wednesday sasa watalipigia kura
Naam.
mswada huo kuona kama raundi hii utaidhinishwa ama itakuwa vipi. Lakini kama ulivyosema, nchi ya Kenya sasa hivi bado tuko nyuma sana, maana nchi nyingi sana tukiangalia kuanzia Jumuiya ya Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, wamejaribu kuhakikisha kwamba kuna usawa katika jinsia zote za kiume na kike katika uwakilishi katika uongozi wa kitaifa, lakini Kenya bado tumekuwa reluctant kidogo, sijui labda tunapoendelea tutajadili zaidi.
Aha. Mwanasiasa Isaac Mukenya, kama umemsikia Alex Odongo amesema mswada huu umechelewa kuidhinishwa, sio kujadiliwa, kuashiria kwamba tayari anahisi kwamba ni mswada ambao tunauhitaji, ni mswada ambao si swala la kuunga au kupinga, ni mswada ambao ni bora kwa taifa.
Yes, exactly.
Labda hisia zako tuanzie pale. Wewe bwana Mukenya unahisi vipi?
Asante sana. Naungana na ndugu yangu Alex kusema hii mswada ni overtaken by events. Ingekuwa imefanywa kitambo kabisa. Mwanzo tulipitisha katiba na katiba ni framework tu ya 2010. Inaongelea mambo ya two-third gender. So kupitisha mswada ni jambo ambalo hatustahili kuongea juu yake na tuache mambo ya binafsi. Ukiangalia even composition population ya Kenya, 52% ni wamama, 48% ni wanaume. And kuwapatia nafasi kwa sababu our cultural African setup mara mingi mahali tumetoka tunaelewa imekuwa ina discriminate wamama, but ukiona tuko na shida kwa society haipagui we mwanaume we mwanamke. Hiyo shida inakuja kutokana na sisi wote kama binadamu, whether you are a man or you are a lady.
So kupewa nafasi ya kusuluhisha, lazima mtu ambaye ako affected ahusike kutekeleza ama kupatiana suluhisho. So mimi kwa 2/3 naona na kama ni kitu ambayo tungeipatia nafasi, kwa kiasi fulani itapunguza zile vitu ambazo society inakumbana nazo, nitatupatia balance. Sababu hata mimi ukiangalia mambo ya uchumi, kwa sababu mambo ya ukoloni tulipita 63, tukakuja second revolution, mambo ya multiparty tukamaliza. Sasa tuko kwa economic revolution. How do we make sure watu wako na pesa kwa mifuko? And if we don't balance, mahali shida zinatokezea ama stakeholders ambao nitakana wasuluhishe, inakuwa shida. Na mfano tu kidogo ambayo unaweza ona kwamba wamama pia wakipewa nafasi they can perform. Na ni gender imaanishi mwanamke peke yake. Gender can be a man, gender can be next time inaweza kuwa wanaume ndio umekuwa endangered na 2/3 na apply. So watakuwa pia advantage kwa sababu gender doesn't mean a woman, a gender doesn't mean a lady. But from my experience, wamama kwa mambo ya kuchunga pesa, they are more skilled kuliko sisi wanaume ama man. Nipeane mfano, mimi nipewe shilingi 1,000 today na mama apewe shilingi 1,000 today, na nisiambiwe kitu ya kufanyia, mama pia asiambiwe kitu ya kutumia, then that is your money. Wait after one week ukuje uulize mimi hiyo 1,000 ulifanyia nini? Kitu ya kwanza nitafikiria labda ni kununua airtime nake kwa simu, na pesa ni free money, niende nitafute rafiki yangu nimpatie kinywaji kidogo. Mama kitu atafikiria ya kwanza aende kununua unga kwa nyumba, sukari, ila ambaye mzee pia atakuja kule. So eventually who is creating an impact kwa household ama kwa economy is a man. And that's the weakness we have as men. We are more social than focusing on economy. So mama kupewa nafasi ni kitu ambayo ni muhimu sana, na tunasihi viongozi wetu especially wabunge kuhakikisha ya kwamba tusikuwe binafsi. Sisi ni binadamu na tunajua kwamba nature ama culture traditionally imediscriminate wanaume, wanawake. Ukiona wale ambao wana own property, title deeds, kila kitu ikiwa ni kwa jina ya mzee mara mingi, but wale wako affected ni wote, kwa sababu you are either directly or indirectly affected. If your mother or your wife or your daughter is affected, na wewe ni mzazi, you also affected. Na issue zingine kama uyufaa hiyo kiatu, huwezi jua kama inaumiza ule mtu. Ule mwenye amevaa kiatu ndiye anaona mahali inafinya.
Lakini mabingwa, kumekuwa na swala hili la overrepresentation kwamba Kenya we are overrepresented ukilinganisha na baadhi ya mataifa ambayo labda ni makubwa zaidi ya taifa hili. Wabunge 300 na katika taifa hili, awali walikuwa 210 bila shaka pale nyuma. Sasa hivi tunazungumzia karibia mara mbili ya wale wabunge. Na sasa hivi kuna maseneta, kuna women reps na kadhalika. Inakuwa kwamba ni mzigo fulani kwa Mkenya wa kawaida kuweza kulipia gharama, na katika tathmini kidogo hapa na pale, ukipiga hesabu ya wabunge zaidi wanaofaa kuweza kuongezwa ili kuweza kucreate ile two-third majority ama two-third wengi katika nafasi za uwakilishi bungeni, bunge la kitaifa na seneti, inakuwa kwamba kila Mkenya atakuwa anagharamika zaidi takriban shilingi 7 kwa mwaka kama sijakosea. Tuanzie pale kwamba tuna wawakilishi wengi ambao baadhi majukumu yao hatuyajui ama wenyewe pia hawayajui majukumu yao. Na nilikuwa nazungumza na mbunge Didmus Wekesa Barasa Jumamosi iliyopita, akawa anasema kwamba yeye ana wakazi kwa mfano wa Kimilili anaofaa kuweza kuwajibikia. Kuna yule nominated member of parliament ambaye anapewa the same marupurupu na yeye mshahara sawia na yeye, yeye hana watu directly ambao watamuuliza mwisho wa siku kwamba tulikupigia kura unatuwakilisha sisi, labda na she or he is only to be loyal maybe to the party leader who gave him or her the nomination and that's all. Are we overrepresented, mabingwa? Nikianza na Alex Odongo.
Kwanza niseme kwamba sidhani kwamba tuko overrepresented. Wale ambao wamekuwa wakiendesha hiyo school of thought ni wale ambao wanapinga mswada huu wa two-thirds gender bill. Kwa hivyo wanajaribu kutafuta excuses za kushoot down hii proposal ya mswada huu, maana hizo numbers ambazo ziko bunge ni namba ambazo ziko kwenye katiba. Katiba sisi wenyewe ndio tulitoa mapendekezo katika katiba hili ambalo Sasa hivi linatumika nchini. Sisi wenyewe tukalipigia kura wakati wa kura maoni wa referendum. Kwa hivyo swala la overrepresentation is neither here nor there. La pili, kuna wale ambao wamezungumzia swala kwamba tukiongeza ama tukiimplement sheria hii, wage bill ita increase. Lakini kufuatana na utafiti wa economists wamesema kuwa hata tukiimplement mswada huu, ile budgetary allocation itaongezeka tu by only around 1% kwa ile total budgetary allocation ambayo serikali huwa inatumia, itaongezeka tu kwa 1% peke yake wakiimplement sheria. 1% hiyo inamaanisha sio hela nyingi, sidhani kama kutakuwa na mzigo wote kwa Wakenya. Kwa hivyo Wakenya wawache kupotoshwa na propaganda za wale ambao wanatafuta mbinu zote za kushoot down hii proposal. Hii ni proposal ambayo iko kwenye katiba. Maswala ya gender sasa hivi it's a global issue, sio Kenya peke yake ambayo tunazungumzia mambo ya gender equality. This is a global issue ambayo inakuwa implemented dunia nzima, na kama alivyosema mwenzangu, wengine pia wamekuwa na hii misconception kwamba mswada huu ni kuwa favor tu wanawake peke yake. La, sio hivyo kabisa. Tukizungumzia gender tuzungumzie wanawake. Haimaanishi kwamba sasa hivi maana wanawake katika mabunge yote mbili ya Kenya, Senate na bunge la kitaifa, wako underrepresented. Haimaanishi kwamba mswada huu ni wa kuwasaidia. Mswada huu hata pia utafaidisha wanaume. Ikifika wakati mmoja katika historia ya Kenya ionekane kwamba wanaume wako underrepresented, huu mswada utawafavor, utawasaidia. Kwa hivyo na kuangalia jinsia zote mbili, sio jinsia moja peke yake, wanaume na wanawake.
Aha. Naam. Bwana Mukenya, tunazungumzia wabunge 349 katika taifa la takriban watu milioni 40. Ukilinganisha na baadhi ya mataifa ambayo ni tajika, labda mataifa ambayo yapo katika ulimwengu wa kwanza, first world countries, uwakilishi huo labda hata ni nusu au zaidi ya hata chini ya nusu. Taifa la Kenya wabunge 349 na bado pana maseneta, bado pana wabunge ama pana vile vile wawakilishi wadi, pana serikali za magatuzi. Unazungumziaje swala hilo?
Mwanzo tumemaliza tu miaka 6 kuimplement the new constitution, mambo ya devolved government. Watu wameshuhudia katika maeneo mengi ya Kenya impact ya county government. Impact saizi inafikia kila mtu. You blame yourselves. So as much as tuna experience impact positive, pia iko na gharama yake. Ushuru imeenda juu. So kulingana na, kwa sababu mataifa mingi developing countries hawako kwa developed system wengi. Kenya tuko among the first countries ambao wana implement. Na tunaona kama ni kitu ambayo inafanya, inasaidia mwananchi. Lakini kila kitu inakuja na gharama. Na ndio sababu naona Kenya ni baadhi ya nchi ambayo iko highly taxed. Tax iko juu sana kuliko nchi nyingine yote, especially in Africa. Hiyo pesa iko inatosha kuhudumia viongozi equivalent to kazi ambayo wanafanyia wananchi. Ile shida ambayo tuko nayo tumeshindwa kabisa kugap ni mambo ya ufisadi. Kwa sababu ukiangalia pesa yenye inaenda nje, ukiangalia mambo ya Eurobond nini ilifanyika, a lot of money, mambo ya mahindi yenye imekuwa juzi, vitu mingi sana we don't address. So mambo ya wage bill we are paid, tunalipa pesa mingi sana ambayo inatosha kuendesha nchi kwa kiwango ambayo inatoshelesha mwananchi wa kawaida. Na ule ambaye anakombea nominated member of parliament na mwenye amepigiwa kura, that is a wrong assumption. Mwenye amepigiwa kura ndiye ako in charge of the funds zile ambazo zinaletwa kama CDF. Ndio sababu naona raia wana misunderstand. Mtu anapeleka check kwa shule, wanafikiria ni mbunge anafanya, na ni pesa yako ya ushuru, si hajapika kwa mfuko. Licha yao kupata mshahara sawa, lakini ile pesa ambayo inafanya maendeleo haiko kwa mikono ya nominated, iko kwa mikono ya elected leader. Sasa mtu asiseme mimi nafanya kazi na mwenzangu nominated, mshahara yake anakaa nayo. Nani aliwaambia wanatoa mshahara yao? Hiyo ni mshahara ya kazi ambayo unafanya, lakini pesa ya kuimplement vitu ambazo walipanga constituency yako ni inakuja kwa CDF.
na sio kwa mfuko yako. So tusichanganye hiyo maneno yote, ndio tupatie balance na watu wakuwe reasonable enough kujua mambo ya uongozi na mambo ya tax. Sisi kama Wakenya already we are feeling, lakini hiyo impact ya ufisadi ndiyo inafanya hatuoni matunda ya ushuru ambayo tunalipa, but not the number of leaders that we have. Though pia nitakana tukifika mahali, once we cross, we agree two third majority or gender. Later on, how do we implement inakuwa another issue. Step number 2, do we demarcate some sections ikuwe kama ya only women to contest? Do we increase nomination? Kwa sababu kuna several things ambazo zinalingana nominations. And as you go by, to kama nominations zitakuwa kwa only few parties, kwa sababu number of parties pia zimekuwa reduced. Still wanawake ambao tunataka wafike hiyo idadi ya members in parliament itakuwa challenged. So how to implement ndio to make sure kwamba hawa mama pia wanafikia hiyo kiwango ambayo tunahitaji wakuja pia kwa parliament is another issue to be addressed after passing this bill.
Na pale pale katika swala hilo la nomination, na wengi ambao wamekuwa wakipinga mswada huu wanasema kwamba nafasi hizo za nomination zimekuwepo, na tuchukulie kwamba tutatumia mbinu hiyo ya nomination labda kuweza kujaza pengo, na wengi wamekuwa nahisi kwamba wale ambao wamekuwa wakipewa nomination mwanzo si wale wanastahili kuweza kupewa nafasi hizo. Pana mfano wa katibu mkuu wa chama amezungumziwa sana, wa chama kimoja ambaye ameweza kunominate sijui ni mkeo wa pili, sijui ni mother in law, sijui na nani, watu wa familia.
Mtoto. Yes.
Kuna swala la Slay Queens kwamba wewe ni mpenzi wangu nitakupatia nafasi katika uteuzi baada ya uchaguzi na kadhalika. Mwisho wa siku inakuwa ni kana kwamba hawawakilishi wale watu ambao wanafaa kuweza kuwawakilisha, hawajakuwa wakionekana kuwakilisha masuala ya wanawake kwa mfano katika hali ilivyo sasa hivi. Na kumekuwa na swala hilo ambalo linazungumziwa sana Bwana Mukenya kwamba mwisho wa siku ndio nafasi hizo tutakuwa nazo, lakini bado ni nafasi ambazo vyama vya siasa, viongozi wa vyama vya siasa wanazitumia visivyo, na wale watu ambao wanastahili kuweza kupata nafasi hizo hawazipati mwisho wa siku.
Asante. Political parties ni institutions. Kuna institutions zingine kama za serikali, ukiandikwa kazi, kuna fomu unajaza unaandika kama uko na relative in that system. So ni kitu ambayo nitakana Political Party Act kureinforce kuhakikisha ya kwamba wakati una nominate mtu isikuwe on the basis of relationship. Ita balance. Kama mko na uhusiano italeta sanity in parties because they are institutions and they affect our life in society. So vile vile kama vile mashirika ya kiserikali, private sector, wakati unaajiri wafanyikazi una declare kama uko na mtu unajua na mko related na yeye. Political Party Act also, ambaye pia ni jukumu ya parliament, should be worked on kuhakikisha kwamba wako pia na mbinu za kuzuia tabia kama hiyo, kwa sababu utazuia mtu. Tumeona hata private sectors watu, mtu ambaye anaandika bibi yake, mtoto yake, then eventually productivity inakuwa chini kwa sababu imekuwa kama kitu ya familia ya nyumba. Even oversight ama pushing mtu afanye kazi kwa kiwango ambayo anataka haiwezi fanyika. So tumekuwa na hizo changamoto, but we are crossing over. Hatuwezi rudi nyuma kuziongelea, but now how do we control hizo changamoto ambazo tumekuwa nazo kwa political parties? Ndiye chama isikuwe kama ya jamii ya ukoo, chama ikuwe na sura ya nje.
Alex Odongo, mataifa ambayo yameweza kuwa mbele ya Kenya katika kuweza kuhakikisha kwamba pana balance kati ya jinsia mbalimbali hayakutumia mfumo wa uteuzi. Mengi yaliweza kuliafiki hilo kupitia kwa uchaguzi. Nini ambacho labda mataifa hayo yana ubora kushinda taifa la Kenya, kiasi kwamba tunafikia katika hali hii ambayo ni kupeana tu, wengi watasema una silver platter kwamba nafasi ndio hii, utusaidie to balance gender issues. Kidogo baadhi ya mataifa inakuwa kwamba ni uchaguzi, baada ya uchaguzi automatically there is that balance ambayo inajitokeza kupitia kwa uchaguzi. Bado pana taasubi za kiume katika siasa zetu, ama ni kitu gani ambacho kinafanyika?
Kabla nijibu hilo, kwanza nizungumzie swala la nomination.
Maana hiyo ndio imekuwa contentious issue sana kuhusiana na huu mswada wa two-thirds gender rule.
Naam.
Wengi wanasema kwamba mswada huu ukipitishwa, it will benefit party leaders, maana ni vyama ndio vinateua watu, na tukiangalia jinsi political parties zimekuwa zikiteua, zikiwa jinsi zimekuwa zikifanya hizi nominations, kumekuwa na maswali mengi sana ambayo hayajajibiwa.
Naam.
Wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba ni criteria gani ambayo hizi political parties zimekuwa zikitumia kunominate labda women in positions in parliament. Utakuta kwamba wengi utapata kwamba wamekuwa wakinominate their relatives, the immediate relatives. Wananominate wake zao, ndugu zao, mashemeji zao na mambo kama hayo. Wengine pia wamekuwa wakisema kwamba hizi nominations zimekuwa zikifavor sana wale urban women.
Naam.
Tujaona wanawake kutoka huko vijijini, village women, wakipewa, wakifaidika, wakinufaika na hizi nominations.
Mashinani.
Tumeona tu wale wanawake kutoka kule mijini, Nairobi, wapi, ndio wanapewa hizi nominations. Hilo limekuwa swali lingine, ndio maana swala la slay queens likajitokeza.
Naam.
Kwa hivyo swala la nomination limekuwa na tatizo sana, na nakumbuka wakati mswada huu ulikuwa ukijadiliwa wiki iliyopita katika bunge, mbunge wa Kimilili Didmus Barasa alijaribu kuli raise katika bunge kwamba labda wafanye marekebisho kidogo kuhusu swala la nominations kabla wapitishe mswada huu, lakini alikuwa overruled na Speaker wa National Assembly Justin Muturi aliyesema kwamba mswada wa kikatiba, constitutional amendment, hawezi badilishwa tu hivyo hivyo. Lazima kuwe na public participation na lazima ichukue 90 days ndio iweze kuwa implemented.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ikawa overruled. Kwa hivyo wabunge wengi sana ambao walikuwa wanahisi kwamba hizi nominations they are not done fairly, naona kwamba hawataunga mswada huu ya wakati utakuwa unapigiwa kura, maana bado wana issue sana upande wa hiyo criteria ambapo inatumika wakati wa nominations. Wanahisi kwamba nominations hizi zinakuwa misused na party leaders.
Yeah.
Wengine hata labda wanauza mtu, Dalmus, unataka nomination, unanipatia pesa kiasi gani?
Exactly.
Na mimi nakupa hiyo nomination.
Yeah.
Ama ni girlfriend wangu, nomination unapata.
Napewa nomination.
Hiyo ndio mambo ambayo imekuwa ikifanyika, imekuwa misused kabisa.
Naam.
Nikirudi katika lile swali lako ambalo uliuliza jinsi mataifa mengine yamekuwa akifanya, kuna ile school of thought, wale ambao wamekuwa wakisema kwamba katika hii nchi yetu ya Kenya ukiangalia majority voters ni women. Women constitute around 52% of the total population of the country. Wengine wanajiuliza kama wanawake ndio wengi, mbona wasitumie hizo numbers zao kuwachagua wanawake wengi katika bunge zote za kitaifa badala ya kutegemea kwamba tu wapewe, jinsi ulivyosema in quotes, wapewe tu.
Naam.
Kwa hivyo labda mataifa mengine yamekuwa akifanya hivyo, women they are strong, nao ndio wengi sana, wapiga kura wengi sana katika serikali ya nchi ya Kenya. Kwa hivyo watu wanajiuliza mbona wasitumie hizo numbers kuwachagua, kuwapigia kura wanawake wengi sana katika hizo nyadhifa. Hilo pia ni swala ambalo watu wengi wamejiuliza wakisema kwamba badala ya kuwa na hizi kubadilisha sheria kwamba tuwe na two thirds gender rule, wanawake watumie their numbers to elect their fellow women so elected katika positions. Kwa hivyo pia hilo ni swala ambalo limezungumziwa sana, na wale wengine ambao pia wamekuwa wakipinga mswada huu wamesema kwamba wale the few women ambao tumeona katika leadership, they have done very little to justify kuongezewa nafasi zingine. Wamekuwa wakisema tumeona wanawake, kumekuwa na hizi nafasi kama za women reps, kuna wale wanawake ambao wamekuwa nominated, wengi wamefanya evaluation na kujaribu kujiuliza what have they done with their positions, impact gani ambayo wamecreate ambayo inaweza kutuconvince kwamba they need more positions, ingawaje tulisema kwamba hii sheria sio ya wanawake peke yake, lakini sasa hivi hao ndio
Yeah.
Naam.
wako underrepresented.
Aha.
Do they have any justification?
Naam, Bwana Mukenya kwa ufupi, lakini ana hoja kubwa kabisa na nashangaa sana na hoja hizo, lakini bado anaunga mkono. Ni hoja ambazo zina unyeti fulani anapoziwasilisha swala la wale ambao wamekuwa katika nafasi hizi na ukipiga tu cross check kidogo kote nchini, ukikutana na wananchi hata mijini, waulize kwa labda kwa kuwapata off guard, waulize mbunge wa kaunti anaitwa nani, Wengi wao hawajui their women reps.
Hamjui kabisa.
Wengi wao hata hawajui nani kutoka eneo hili amekuwa nominated. Wanaona tu labda miaka 4 baadaye kwamba anakuja kuwania ati alikuwa nominated senator. Hawakuwa hata na ufahamu, labda anaishi mijini alivyosema, hawafahamu kwamba labda alikuwa ni nominated na kadhalika. Na kuna swala ambalo vile vile wengi wanajiuliza kwamba wale ambao walipewa nomination, kunao wengi ambao baadaye wanasubiri tena baada ya uchaguzi miaka 5 ya kwanza tena waje tena wapewe another nomination, ili hali that was supposed to be an empowerment kwao labda kuweza kuwa katika nafasi za kuingia katika siasa za kuchaguliwa. Wale wanawake ambao wamepata nafasi hizi sasa hivi, bila shaka hali ilivyo ni wanawake, si wanaume. Unahisi kwamba wameonyesha mfano duni kiasi kwamba inakuwa vile vile ni vigumu kwa wale wanaosukuma mswada huu?
Asante sana. Ni wachache ambao wamefanya kazi ikaonekana.
Naam.
Wengi kazi haijaonekana. Na sana sana ukiandika mfanyikazi, kwa sababu tukiwapigia kura tunawaandika kazi, wewe kama master mwenye umeajiri mfanyikazi kama ni kwa boma, ukiamka asubuhi unampatia instruction, ukikuja jioni una audit, unauliza nilikwambia ufanye hiki na kile, imefanyika imejafanyika. So gap, pengo ambayo tuko nayo ni boss electorates, watu ambao walipiga kura. Tunajua majukumu yetu na jukumu yao. So na hiyo tena sio tena kublame raia sana, pia civic education ni kitu ambayo imekuwa implemented for the first time. Sana sana watu wana focus on the governor, wana focus mbunge, MCA and senator, lakini raia hawajui women rep akikuja mahali ni kitu gani yafaa awafanyie, especially women themselves. So kitu ambayo tunahitaji ni kuhamasisha civic education, kuhakikisha kwamba civic education systems, especially civil society, zinakuwa empowered to enlighten the community, waeleze watu majukumu ya women rep ni nini. So mtu akikuja kwenye public forum, sisi kama raia ambao tuliwapigia kura tunauliza, you went in parliament kufanya hiki na kile, umefanya hujafanya? Lakini sasa hata ukienda kuuliza mwanamke mashinani majukumu ya women rep ni nini, wachache sana watakuambia kazi ambayo wanaelewa. Mtu hata anaweza fikiri hata saizi kuna conflict of interest kwa mambo even ya national, ya parliament na kazi ya county government. Ukienda hata mabarabara tumeshuhudia watu wanapishana, huyu anasema nitengeneza, mbunge anasema nitengeneza, inakuwa na issues. So raia hawajui exactly role, barabara gani ni za county, barabara gani ni za national government, mbunge atahusika. Vile vile pia mama, the women reps ambao we have, wengi hata hawajui wanatakana kufanya nini. So, lakini raia wakiwa informed wata put on toes and they will.
Kwa hivyo Bwana Mukenya, inaanza kwa tukuongezee nafasi ndipo tuangazie uwajibikaji ama uwajibikaji kwanza. So far how has it been? Wapi mmefeli? Ni wapi majukumu yenu? Civic education, ndipo useme sasa we can now add you more slots. Unaongeza nafasi kwanza kabla uweze kurudi sasa tuseme tuangalie ama which way?
Wabunge wote, wacha sasa nianze kwa wanaume na wanawake, sio wote wana perform sawa. Even wamama ambao tuko nao kama women rep, kuna wale sehemu zingine wanafanya kazi inaonekana and they are outspoken, wana advocate mambo ya wamama. We have witnessed. Kuna sehemu zingine ambazo zimebaki pamoja, na kila wakati watoto wakienda kwa darasa kuna slow learners na wale ambao wako fast learners. Hatuwezi ngojea mpaka wale ambao wanakuja, lakini raia ambaye nitakana kwenda kwa election akielewa itakuwa rahisi. But saa hizi at hand tukipitisha two thirds is not the women are the ones in question, lakini hatuwezi ngojea kupitisha mswada wa two third gender kwa sababu wale ambao wako baadhi yao hawajafanya kazi ikaonekana.
No.
Ukiangalia hata kwa nomination wale ambao umepewa, na hiyo tu kabla ya nisahau, especially kwa parliament and even the county parliament in this country, hakuna hata minimum mtu amenominatiwa, lakini hata kuongea kutamka Hajui, ameshangaa tu mahali yako.
Kote kuwili, wanaume na vile vile wanawake.
Yes, kwa sababu labda vile mwenzangu alisema alipewa nafasi baada labda kupewa pesa, ama alikuwa related, ama alikuwa rafiki.
Naam, aha.
Sasa hajui, ako kwa dunia yake tu. So you see, kazi yake ambayo inatakana ikuwe kwa parliament kurepresent, hata ukuja kwa sehemu ya voting, anafuata wale ambao wamesema, lakini mwenyewe hawezi jua kitu gani imefanyika. So if we change systems za kunominate, wakuwe na minimum standards, requirements kuwa stipulated, parties kinominate even if it is a woman, wako na minimum standards and criteria ya kunominate. Na raia nao hatuwezi endelea kama raia hawajahamasishwa. Sisi kama ambao tumehusika kwa siasa tumekuwa na kazi ngumu sana, especially kueleza watu who can be best, the good leaders. Na mara mingi good leaders hawapigiwi kura, mara mingi. Yes, kwa sababu raia ana prefer hata mtu aende amnunulie pombe na ampatie kura kuliko mtu ampelekee mtoto shule.
Aha. Aha. Naam, muda wetu tayari umeyoyoma, japo aliniongeza dakika 10 ambazo vile vile naona zinaelekea kutamatika. Maswali mawili, Bwana Mukenya, labda wewe utakuwa unatueleza tu pale nyanjani, umekuwa mwanasiasa, umekuwa pale uwanjani, na natumai kwamba palikuwepo mwaniaji wa mwanamke katika kiti hicho, lakini hata kama hakuwepo utatueleza taswira iko vipi, kwamba kuna wale wanahisi kwamba we've empowered women enough.
Yes. Ukweli.
Kwamba ukilinganisha, tazama sasa hivi hata mitihani ya kitaifa katika shule tunaona kwamba wanaume wapo hatarini na kama hawajapitwa wanaelekea kupitwa katika hali ilivyo katika usajili na vilevile katika kufanya mtihani.
Yeah.
Na pale sasa ndio swala linakuja kwamba kuna wale wanahisi kwamba wanawake tayari washapewa nguvu za kutosha kuweza kupapurana wanawake. Na nitakupa mfano, ukiangazia swala la nomination katika vyama mbalimbali vya kisiasa, wanawake wanalipa nusu ya pesa ambazo mwanaume hulipa, na vile vile masuala tu mengi ya kiuchaguzi na kwa kwamba mwanamke ana labda amekuwa favored kidogo ukilinganisha na mwanaume. Kwa hivyo kuna wale wanahisi kwamba the ground is now iko flat, iko pande zote mbili zinaweza zikacheza mpira vizuri. Na labda nitaanza nawe Alex Odongo kabla nijibu swali hilo. Kuna wale wanahisi kwamba katika uchaguzi mkuu uliopita kabla ya mwaka 2017, 2013 hapakuwepo kwa mfano na gavana yeyote mwanamke. Katika uchaguzi uliofuatia tuna magavana watatu ambao wameweza kuchaguliwa. Huenda katika uchaguzi utakaokuja labda idadi hiyo ikapanda zaidi, sawia na katika bunge la kitaifa, sawia na katika seneti. Kwa hivyo kuna wale wanahisi kwamba mswada huu it will come automatically, kwamba iwapo muda utaachiwa miaka 10, kwamba labda kama taifa tungejipa miaka 10, miaka 15, baada ya pale sasa tukae chini tuweze kutathmini pengo ambalo litakuwepo, kwa sababu iwapo tutakwenda na kasi ambayo tumeiona katika chaguzi zilizopita mbili, kuna uwezekano kwamba chaguzi mbili zijazo huenda hali ikawa yenyewe imeweza kuingiana. Labda wazo hilo unaweza ukalizungumzia vipi?
Hilo ni wazo ambalo ni ndoto katika nchi ya Kenya, jinsi tunavyofahamu wanawake. Wanawake, kuna watu ambao waliwahi sema wasomi kwamba they are their own worst enemies. Kama nilivyosema hapo awali, takwimu zinaonyesha kwamba wanawake ndio wengi sana kulingana na idadi ya Wakenya wote. They are the biggest majority.
Kwa hivyo wanawake, na naomba ni wale wanawake ambao wamechaguliwa kibahati, kwa sababu walikuwa na wagombezi wanaume katika viti hivyo, lakini wanaume hawakuweza kuviona viti hivyo.
Kwa hivyo lakini angalia Labda sehemu hizo ambazo wanawake wamechaguliwa, naweza sema kwamba sehemu hizo wanawake washaona mwangaza, wamekuwa empowered zaidi. Maana ukiangalia wanawake wengi sana wana contest seats. Hata presidential seats hapa Kenya tumeona wanawake wakicontest seats hizo, lakini umeona jinsi performance ilivyokuwa. Kumbuka Professor the late Wangari Maathai aliwahi jaribu, Charity Ngilu aliwahi jaribu, na wengine tu wengi. Ulikuwa unaona matokeo yalikuwa namna gani? Na wanawake ndio biggest voters, they constitute the largest majority, lakini wengi hawaamini wanawake wenzao katika viti vya uongozi. Ndio unaona maana kwamba hiyo idea ambayo ulikuwa unasema kwamba it will happen automatically, labda tuipe miaka 10, 15, kwamba tutaona wanawake wakichagua wanawake wenzao. Mimi hapa Kenya naona hiyo ni ndoto kubwa sana.
Na tukijaribu kufikiria idea kama hiyo, basi tutaangamiza kabisa wanawake. Na ndio maana nasema
Unazungumzia wanawake kuwachagua wanawake wenzao, na swali linakuwa hivi, mwanamume aweze kumpigia mwanamke kura? Kwa sababu inakuwa ni kana kwamba kiuchaguzi pia kuna jinsia kwamba lazima mwanamke tu ampigie, kwa sababu tunaweza tuona taswira ambapo baadhi ya wanawake wanapigia wanaume, wanaacha wanawake, lakini wanaume nao wanasema huyu mwanamke ndio tunataka awe mbunge wetu, awe gavana wetu, awe seneta wetu.
See, in African setup, ukicompare na developed countries, even traditionally kwa Biblia, women are meant to be submissive.
Naam.
Kuna hiyo sauti ya mwanamume ambaye amekuwa tagged kama household head, mtu wa kufanya uamuzi, and hiyo sauti inaenda mpaka nje kwa society. So hiyo imefanya our women bado wanaamini it's only a man mwenye anaweza fanya, na ni challenge kwao. So initially imefanya wanawake wameonekana minority, yet they are majority in population.
exactly.
But ile systems ambazo zimeanza kutekelezwa, especially kwa nomination fee, wakienda kulipa, kama sio wakati tulikuwa naania kura, wanawake walipewa pesa kidogo, nusu, sisi tunalipa mingi. Hiyo ndio mbinu ya kujaribu kujenga platform ya umama pia kupata nafasi ya kuaniwa, hata kama hakufaulu, lakini ali-influence one or two women wenye watakuwa motivated kusimama in the future. Na hiyo ndio mbinu ya kulisha. Hata ukiwa kwa boma, ukiwa na watoto wawili, mmoja ako very weak, mwingine ako strong. Ukikuja wakati ya kupatia chakula, unapatia ule ako weak chakula mingi sana kuliko ule ambaye ako strong. Ndio wakuja at least wa balance. And that is what systems zinafanya saizi. Wanapewa nafasi ya kuencourage wamama pia kuja in politics. Kumbuka hata hapo nyuma hakukuwa na wamama wanasoma kura, lakini saizi at least hata kama wanaanguka, lakini wanajaribu.
Kwa hivyo mbona tusiendelee na mfumo huo huo na hili swala lije automatically kwamba awali hawako wanawania, tunaona wameanza kuwania, awali hawako wanashinda viti, tunaona wameanza kushinda shinda viti. Huenda injili hiyo ikaenea na baada ya muda ikawa hata asilimia 50-50.
Tutakuja kwa mfano yangu ya kulisha. Kama uko na watoto wawili, mmoja ni mnyonge, mwingine ako strong, unataka at least pia kama akuwe kama mwenzake. Akipiki kidogo huwezi muachilia na hajafika kiwango ya ule mwingine. That is why tukiwacha sasa tuende wakuwe flat, watakuwa watarudi nyuma, watakuwa wata backslide and we lose them in society, especially in leadership. So wakati wanang'ana kukuja, japo wengi hawajafaulu, tunaendelea kuwapatia chakula, tunaendelea kupatia nafasi, more platform to come on board. But naungana pia na ndugu yangu, wamama pia wanahitaji pia kujikubali as human beings. Though traditionally, biblically, they know it's a man. Mama ilikuwa kuwa helper to a man. So hiyo notion. But as we grow up, we appreciate each other. Ukienda developed countries, hakuna maneno ya msichana na mvulana.
Naam.
Hapa saizi mtu akipata watoto wasichana peke yake, anaanza kurukaruka nje atafute mvulana. Anaona kama ana miss something in society. In African setup. But in developed countries, you get one child, au msichana, that is your child. You see?
Naam.
So,
Tuhitimishe prediction Alex Odongo kwa ufupi, prediction yako. Unaona mswada huu utapita mwisho wa siku ama hali ilivyo bungeni, the lobbying ambayo inaendelea, unahisi kwamba ni mswada ambao utaweza kupita bila kuangazia msimamo wako, ama unaona utaweza kufeli na vile vile utafanya vivyo hivyo Isaac Mukenya kwa ufupi?
Prediction yangu ni kwamba sasa hivi mswada huu sioni kama bado utapita. Kwa sababu gani? Sababu ni kwamba bunge la kitaifa liko dominated na wanaume, na ni hawa hawa wanaume ambao mswada huu umeletwa mara mbili wakiuangusha. Wamekuwa wakizungumza wakati wa kudebate wakisema kwamba tuna support, hao ni madada zetu, mama zetu, wake zetu. Lakini ikifika wakati wa kupiga kura mtajionea, utapata kwamba hakuna quorum, utapata wengine kwa sababu ni secret voting, wengine watai shoot down. Kuna wengine tayari wajazungumza na wengine wamekuwa wakizungumza, maana wanataka ku please women. Women are the majority voters, lakini in their hearts they know very well kwamba They still that patriarchal society. Wanaume wa Kenya bado wanajipenda sana, wana ubinafsi, na sioni mswada huu ukipita.
I'm tempted kuuliza swali jingine lakini mwelekezi hata niruhusu. Mswada huu unaendelea kuwa ama mazungumzo yanaendelea kuwa matamu kadri tunavyosonga mbele, kwamba wanaume wanaogopa nini, lakini wabunge wanaume wanahofia nini? Lakini sikuulizi kwa sababu ya muda mchache. Bwana Mukenya, your prediction?
Kuna nafasi ya mswada kupita, kuna nafasi especially baada ya first debate na ukapatiana muda na media pia ikaingilia kuweka majadiliano, raia pia wanakuwa informed, even our leaders pia wanakuwa informed, wanatoa binafsi. Kama ile saizi pia tuna discuss, najua kuna watu wengi pia wanaangalia, wanasikiza, na kuna mtu atakuja kutambua, kwa sababu sisi tunaangamia tu kwa kukosa maarifa sometimes. Lakini wakati tumepewa nafasi kwa media kama West TV sasa umetupatia nafasi ya kujadiliana, inapea nafasi hata viongozi wetu pia kujua, kwa sababu hatuwezi assume mtu anajua, but out of discussion ndio mtu anaanza kuelewa. Kuangalia media discussions kwa maradio, mtu anakuja kushika discussion na kuteleza sio kuanguka. Hata wale ambao walikuwa wanapinga na kurudi nyuma haitakuwa kosa, itakuwa kitu ambaye ni mzuri. So mimi naona kama kuna nafasi ya hii mswada kupita.
Naam. Asante, asante mwanasiasa Isaac Mukenya. Unajua kadri tunavyozidi kusonga mbele ndivyo inazidi kunoga, lakini kidogo muda wetu umeyoyoma. Asante Alex Odongo vilevile ambaye ni mwanahabari hapa na vilevile mhariri hapa West Media. Isaac Mukenya bila shaka ni mwanasiasa aliyekuwa mwaniaji wa uwakilishi wadi kule Matulo kule Webuye, lakini silo hilo nilimuitia leo katika kikao hiki ni kutokana na nafasi yake katika jamii as an opinion leader na vilevile mwanasiasa, na bila shaka ameweza kuhudumu katika nafasi mbalimbali. Shukran Isaac Mukenya kwa kutenga muda wako kuweza kuwa nasi.
Asante sana.
Alex Odongo vilevile asante kwa muda wako. Bila shaka mmefanya mazungumzo haya yakaweza kunoga sana. Nilikuwa nahofia tukianza kwamba labda kina dada wangehisi kwamba hajawakilishwa, lakini nimeona hisia zenu nyingi zimewakilisha kina dada zaidi ya wanaume.
Tunaishi na wao.
Bila shaka asanteni. Shukran mwelekezi Kelvin Kibete upande wa pili. Mie ni Dalmus Sakali, fanya miadi nami leo hapo saa 2 usiku kwa niaba ya Millicent Kubai nikikupasha taarifa za West TV jioni. Kabla yake saa 12 jioni West TV muktasari, japo usikose kuwa naye Mishizio saa 5 na vilevile hapo saa 7 mchana West TV muktasari, West TV mchana mtawalia. Taarifa nyingine za West TV Staftahi ni kesho asubuhi saa 1 kama kawaida, na vilevile kipindi sawia na hiki kesho asubuhi. Usikose kuwa nao Eric Lumbasi na Mike Kagongo wakifanikisha, na Edwin Sasaka kama sijakosea ndiye atakuwepo vilevile katika sehemu ile ya uchambuzi wa habari mbalimbali za mitandao na kwingine. Hadi Jumatatu ijayo tutakuwa tunajadili sasa mswada wenyewe ulipita au kupita. Itakuwa ni baada ya upigaji kura bila shaka Jumatano hii. Kwa hivyo usikose kuwa nasi Jumatatu ijayo. Na kutakia wakati mwema, endelea kutazama vipindi vyetu mbalimbali vilivyosalia siku zote hapa ni West TV. Tunasema tazama ilivyo. Kwaheri.